Lakini yule mtu ambaye anakuwa ana free time nyingi anakuwa msongo wa mawazo, anawaza vitu vingi sana sababu hana. Ushaikumbana na yule mtu anayekwambia yani wewe unitafuti, unitext, utake kuniona, hujanimisi, utake kukaa na mimi.
Eh. Tukichati na chati kidogo sana.
Yaani ni mtu ambaye ana muda mwingi sana, kwa anahitaji mtu ambaye na yeye wawe wote pamoja.
Ana muda mwingi na yeye kama wapoteze muda kwa pamoja. Yeah.
So inampelekea kuwa na stress kwamba huyu mbona hajanitafuta asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Kumbe yule ambaye anategemea mtafute yuko kwenye mishemishe, kwa sababu yeye tu ana free time inampa stress kukaa na kuanza kufuatilia kwa nini.
Yuko busy.
Ndio maana vijana wengi sana wa Dar es Salaam wana stress, msongo wa mawazo, sababu wana muda mwingi sana wa kukaa na kuwaza ujinga.
Stress. Kwa sababu ana muda wa kuwaza hivyo. Alafu unapokuwa na muda mwingi pia unapelekewa kwenye matendo ya kishetani tuseme.
Ndio tunakuja kwenye hilo swala. Mvua zikinyesha, ni vijana wengi sana wanawaza swala la uko wapi, uko wapi. Ina maana hawana, wako nyumbani tu
Mission nyingine. Of course, yeah.
au wako magetoni wanasubiri mvua inyeshe kidogo waanze nimekumisi, njoo kuona wewe usikii baridi, mimi na hii baridi yote nimekaa hapa sina, yani they don't have nothing to do.
Niko mwenyewe. Yeah, hata akili yako pia haiko busy kuwaza hata kitu kingine tofauti.
Ndio wanaosababisha hadi mafuriko baadhi ya maeneo.
Mimi ni mtu ambaye kama nikiwa na time tu nimekaa sina cha kufanya, huwaga naweza pale home naweza nikachukua hata slasher nikazunguka nikaa
Unafyeka fyeka.
natafuta kitu cha kunikeep busy. Naamini kwamba nikiwa na kitu cha kunikeep busy kuna vitu vingi nitaepukana navyo.
Of course.
Too much time kuwa kwenye mitandao ya kijamii pia hiyo nayo inaleta msongo wa mawazo, kwa sababu utakutana na watu watakupressurize kinoma.
Baadaye big up sana. Wewe ni kati ya watu ambao mnafuatilia sana siri za familia mkiwa mahome.
Mimi yeah, huwa nafuatilia ile mchongo wetu humu ndani. Kwa hiyo nikipataga time hivi, kwa sababu ni saa 12, muda mwingi nakuwaga niko
Of course. Na Mpemba naye anapenda sana.
sister yangu naye anafuatiliaga sana. Sister yangu anafuatilia sana. Yeah.
So ni hilo tu.
Familia.
Tulikuwa tunajaribu kuambia vijana kwamba try, tafuta kitu cha kufanya hata kama uko home likizo, au umechill huna mishe yote, jiongeze, nenda kajitolee. Unajua kuna zile kazi za kujitolea, buy time ili kupe pia boost ya akili ya kuweza kuwaza ni nini ambacho utafanya.
Yeah.
Mimi napenda sana wale vijana ambao wanaitwa mawinga.
Mawinga.
Unajua winga?
Hapo makumbusho wamejaa.
Yaani lolote liwalo natoka ndani naenda kuwa winga ili mradi chochote kitu kipatikane.
Bring something to the table.
Mtembea bure sio sawa sana na mkaa bure.
Na mkaa bure huenda akaokota.
So jitahidi sana kwa sababu hiyo pia hupelekea msongo wa mawazo. Mtu kaachwa na mpenzi wake anaenda
Kujitundika.
kujitundika. Ni msongo wa mawazo.
Kwa sababu
Angekuwa yuko busy na mishe zake zingine asingewaza hayo.
yeah.
Umekaa home una chat na baby wako, mbona unachelewa kujibu message yako? Unawaza anakucheat. Kumbe wala.
Anaosha vyombo labda.
Kumbe sometime pia na yeye ameboreka, simu hataki kuishika.
Yeah, na yeye ana stress zake.
Mvua inanyesha kidogo unampigia hapatikani. Tafute mpenzi wako kama hapatikani na hii mvua ujue.
Amekumbatiwa. Amekumbatiwa. Da. Sasa mimi nilikuwa nasema nataka nikuulize wewe una exposure kidogo.
Of course.
Pita pita kidogo mitandaoni nikaona wamemtaja yule sexiest man alive 2023. Mwana nikamuona pale. Mimi sipo kwenye nafasi ya kujaji kwa sababu mimi mtoto wa kiume. Lakini nataka nijue wana consider vitu gani wanazunguka dunia nzima wameona yule ndio handsome boy.
Hamna, ni inatembezwa kama inavyotembezwa zile nominees. Naye wanakuwa wako wengi kwenye nominees.
Anapigwa kura.
Kama tulivyokuwa tunatafuta hapa Tanzania mwanaume mwenye sura mbaya. Kwa hiyo tukaja tukampataga yule mwamba kipindi kile.
Yeah.
Hata kule kuna kuwaga kuna ka session fulani wanakafanyaga.
Ndio. Kwa hiyo ina maana kila mtu anakuwa na nafasi ya kuvote au kuna special people.
Yes. Kuna nafasi ya kuvote.
Lakini si
Ajitokezi tu. Ni labda ni vitu ambavyo wewe hujaamua kufuatilia. Ila kuna watu ambao wanarekomendiwa. Sijui labda Idris Elba kama alivyokushindaga Idris Elba pia kipindi kile alivyoshindaga nani?
Yeah. Michael B. Jordan.
Yes, kwa kuna watu ambao wanakuwa recommended. Bwana, mwaka huu kwenye tasnia kaonekana huyu na huyu na huyu na huyu. Watu nani ambao?
But I think wanapick watu maarufu ndio wanakuwa nominated sana sana.
Of course sasa tunaweza tukamtafute nani?
Kuna watu
Tukamtafute nani? Anaitwa nani?
usimtaje.
Mjomba nani, ba mdogo wapi huko Goba njia nne. Ristram, si tukamtafute Ristram.
This time kafikaje? Sawa sawa huko, eh?
Eti.
Eti Tido tuanze kumsema naye Tido tumweke kwenye category.
Mtafute Perez huko.
So wanatafuta wale watu maarufu ambao hata mtu akitajiwa kumvota akasema hey, kweli huyu anastahili.
Ana uwezo wa kumtafuta na akampata. Yeah, hapo nimekuelewa.
Yes.
So
Lakini sio kwamba eti dunia nzima wamezunguka, hawajazunguka hivyo.
ina maana hapo ndo nilikuwa nataka nifahamu hivyo.